Rejesha furaha yako. Njoo hapa.
Amen.
Siku nakutabiria hapa, niliona unatembelea mguu mmoja.
Amina baba. Ndio baba.
Na nilivyoanza hapo kuimba nimeona malaika na fix mguu wa pili.
Amen.
Amina baba.
Na nikamuuliza Mungu nini maana yake? Mungu akaniambia, angalia kuna malaika wengine wawili wanavua vazi jeusi wanamvisha vazi jeupe.
Amina baba.
Amen.
Amina baba.
Na Mungu akaniambia hao malaika
Yes.
Amina baba.
watatu, mmoja amefix mguu na wengine wanakuvisha mavazi.
Amina baba.
Amen.
Amina baba.
Ndoa yako inarejeshwa.
Amen.
Amina baba.
Kama kuna watu wangeshangilia nitabiri.
Amen.
Naona hawako tayari leo nitabiri.
Tabiri nabii.
Ndoa yako inarejeshwa.
Amina baba.
Na kila kilichopotea kwako kinaenda kuachiliwa.
Amina baba. Amina baba.
Hautaaibika na uzao wako.
Amen.
Amen.
Jesus. Wa
Inua mikono yako juu. Thank you Jesus.
Kutana na Mungu kabla
Unamwachia kila vazi la uchawi.
na watu.
Leta tena. Leta tena.
Nenda mbele za Mungu kabla ya kwenda mbele za watu.
Mwache hapo.
Kutana na Mungu.
Wewe mama, njoo hapa. Kwa nini naona kamba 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 kamba?
Nisaidie baba.
Ha?
Nisaidie.
Alafu na kuona sasa unatenganishwa mbali na watu kama Nebukadreza.
Ndio baba. Ndio baba.
Mungu alimwambia Nebukadreza, nitakufukuza mbali na watu, na kwa miongo 7 utakuwa porini.
Ndio baba. Ndio baba.
Ukitengwa na watu umetengwa na kesho yako.
Ndivyo ilivyo.
Inua mkono wako juu, sema Mungu wa babangu, naomba uniunganishe na watu.
Mungu wa babangu naomba uniunganishe na watu.
Mungu wa baba yangu, naomba uniunganishe na watu.
Nimekuona unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa,
Ndivyo ilivyo baba.
haukubaliki na watu.
Sina hata ndugu hata mmoja ananitafuta.
Na huyu mtu anayeondoka anafukuzwa, anaondoka na kivuli chako.
Amen.
Una mwanaume
Ameniacha toka baada ya kujenga nyumba nilikimbia.
wewe, alijenga nyumba wewe,
Tumejenga nyumba wote baba.
alafu akakimbia,
Akaondoka anafanyia kazi Moshi baba, tulivamia kwenye ile nyumba tu hakuna.
anafanyia polisi.
Yuko TANESCO.
Na ulipofanya nini?
Na kazi alipata nikiwa naishi naye.
Alafu akakukimbia.
Ndio na tumejenga wote.
Nimeona anaondoka na kivuli,
Ndio baba.
na naweza nikasoma kisogo something Deus.
Nisaidie baba.
Anaitwa nani?
Dennis.
Dennis. Sema mimi nakusikia.
Prophesy, man of God.
Nimeona hiyo D hapa, E.
Yes.
D na E. Nisikilize.
Ndio baba.
Baba abadili, hawatakukimbia.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja angeshangilia niweze kutabiri.
Amen.
Wanakutenganisha na watu ambao wangekusaidia.
Ndio baba.
Yes.
Leo ninapokomboa miguu yako,
Oh yes.
Yes.
hautatenganishwa na kitu chochote kwenye maisha yako.
Amen.
Ungekanyaga chini useme Dennis wangu unarudi, hautatenganishwa.
Dennis.
Dennis wangu ndio utatenganishwa na mimi.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Wewe unaitwa nani?
Diana.
Diana.
Ndio.
Na ndani ya tumbo lako naona kamba kamba.
Ndio baba.
Na naona mtoto, ukilala usiku unaota umembeba mtoto.
Ndio baba.
Na saa zingine unaota wewe ni mjamzito.
Ndio baba.
Lakini katika hali ya uhalisia hauna mtoto.
Ndio baba.
Una mtoto.
Sina.
Maana kamba imefungwa kwenye tumbo.
Hey.
Yes.
Na umefungwa vifundo mara 7.
Tabiri nabii.
Watu hawa wanaloga.
Professor.
Prophesy.
Fire.
Na mimi leo
Yes.
hadharani ikiwa ni saa 7 za mchana, nampa mtoto huyu mwanamke wa kike.
Oh yes, prophet.
Amen.
Nampa mwanamke huyu mtoto wa kike.
Amen.
Waweza mwita Goliati jeuri, kumbuka yule brother mwenye majigambo.
Mwinue juu. Sema fire.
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 Nani ana uvimbe?
Operation.
Mama, nikitangaza unapiga hatua haraka. Iko sehemu gani? In the mighty name of Jesus. Natangaza kufuta uvimbe huu na hautakuwepo tena.
Amen. Amen.
Nimeuchomoa na nimeutupa.
Amen.
Nimeudaka tena. Ungeruka juu niwatupie maadui zako.
Amen.
Oh yes.
Aliyeshangilia adui yako na aubebe uvimbe.
Amen.
Basi na utupa, naona utaki.
Ah ah.
Nasema adui yako abebe uvimbe.
Amen.
1, 2, 3.
Hey. Achukue. Adake.
Receive your healing. In the name of Jesus.
Jesus.
Una nini? Wapi? Umetokea wapi?
Be?
Ulikuwepo muda wote?
Eh.
Ha?
Ndiyo.
Huu sio wa kwako. Nimeuchomoa.
Amen.
Na kuanzia leo nimefuta uvimbe huu.
Amen.
Ungeshangilia nimchomekea adui yako uvimbe sehemu ya siri.
Amen.
Sawataki bwana.
Ai.
Rushia adui yangu nabii.
Nasema ungeshangilia yeyote anayekuroga.
Yes.
Uvimbe umkamate sehemu za siri. Kama unanielewa shangilia mkamate mara moja.
Wow.
Leo nasema na wewe uliyekata tamaa, naongea na wewe.
Hey. Naongea.
Aliwakejeli taifa Israeli kwa makelele, maneno maneno.
Thank you.
Nabii wa Mungu, huyu anaitwa Violet Kamota na kwa miezi miwili.
Umevimba mguu.
Wewe wa kushoto.
Ulienda kupima wakasemaje?
Nilipewa tu dawa za maumivu, walisema ni maumivu tu.
Ni maumivu tu. Na inazidi kuvimba.
Na inazidi kuvimba mpaka nashindwa kuchuchumaa.
Hebu niletee maji kidogo kwenye hizi pesa zina.
Nabii wa Mungu anayefuata anaitwa Lilian John.
Aha.
Lilian John ametokea Geita. Huyu mama anasumbuliwa, yeye anaona nyoka sisimizi wakija wakimwagia mchanga. Kwa hiyo anashindwa kuona kwa miaka 3.
Nani anamwagia mwenzake?
Nyoka wanamwagia yeye.
Nyoka kama nyoka.
Nyoka kama nyoka nabii.
Na nini tena?
Na sisimizi. Yes. Msaidie nabii wa Mungu.
Msaidie nabii wa Mungu.
Ila uchawi mtamu.
Yeah.
Yes.
Nyoka na sisimizi unawaona
Naona baba.
kabisa kwa macho.
Naonyesha wanakuja saa nyingine wanajifunga katika pua yangu, wanajifunga wanaanza kunimwagia michanga. Hata sasa nyoka na macho mpaka sasa hivi sioni vizuri.
Nyoka na sisimizi.
Zinakuwa zinatembea kichwani mpaka na nywele zinakuwa zinaisha.
Ametokea wapi?
Nimetokea mkoa
Ametokea Geita nabii wa Mungu.
Amekuja kwa ajili ya kuponywa.
Yes, nabii wa Mungu.
Amekuja kwa ajili ya maombi.
Kwa ajili ya maombi nabii.
Yes.
Na kwa sababu amekuja kwa maombi,
Yes.
Ndio.
anaondoka na uponyaji.
Amen.
Amen.
Huwezi ukasafiri utoke mbali alafu urudi na tatizo lako.
Amen.
No. Na huwezi ukatoka nyumbani umedhamiria kuja kwa Mungu alafu urudi bado unateseka. Labda wewe uyumbe kwenye imani.
Amen.
Lakini ukimwamini Mungu yote anafanya nini?
Yanawezekana.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Lilian John.
Na hivyo vitu unajikuna kuna.
hivyo viti mpaka sasa mwili wangu unatoka kama magamba ya nyoka, hata mgongoni huku kuna alama, mikononi huku.
Umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa lakini ndoa yangu imesambaratika. Ilifika sehemu mwanaume akanichukia ghafla.
Hawezi akaishi na mtu ambaye anatoa magamba.
Nikachomoka nikawa nimeondoka nyumbani. Tumehangaika sana muda mrefu, ni miaka mitatu.
Ndio mume unaye?
Hapana, yeye niliondoka nikamwacha akiwa huko huko mkoa.
Nani amemkimbia mwenzake?
Baada ya kuona mateso yamenizidi, nateseka, nilikuwa na mtoto mdogo, hata sasa nimemwacha nyumbani.
Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Nateseka. Unajua Msukuma lazima aongee kwa step.
Ana miaka 2.
Yaani Msukuma lazima aweke msisitizo. Ile nateseka anashindia nateseka. Sema amina. Kwa hiyo baada ya kuona unateseka ikaweje?
Nilivyohangaika kwa muda mrefu ndio ikafikia sehemu akawa kama vile amefungwa ufahamu, akaacha kunijali.
Nani amemkimbia mwenzake?
Mimi niliondoka baada ya kukosa msaada. Alafu nilikuwa na mtoto mdogo,
Ukaenda wapi? Alikuwa akusaidii kabisa.
nikaenda nyumbani.
Nyumbani haki ya Mungu.
Ndio.
Huyu mama amekuja hapa namponya.
Amen.
Amen.
Hebu leta hayo maji.
Yeah.
Yes.
Angalia uponyaji, simama pale. Simama pale. Haya, mwaga maji kuanzia juu mpaka chini afu nyoka wote waondoke.
Amen.
Umwagie tu. Cheka na voga. Wewe. Haya.
Amen.
Mwambie sasa ainuke, afagie macho vizuri, anaanza kuona na hao nyoka hawapo tena.
Amen.
Leta maji mengine.
Yes.
Kuna mtu yuko huko anatamani, yani baba angeniona aje aniogeshe. Wanaogeshwa wanaotembelewa na nyoka. Sema amina.
Amen.
Hivi naogea watu mpaka huku nyuma.
Yes, neighbor.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Umeleta mengine, mwekee huyu mama sasa adumbukize mguu. Huu mchezo unajua haueleweki kimwili.
Yes.
Mwambie tu adumbukize mguu. Miguu yote miwili.
Yes.
Mwekee microphone. Umesema anaitwa nani?
Violet Kamota.
Violet.
Yes.
Ongea nyuma yangu, sema mimi Violet.
Mimi Violet.
Nimekombolewa.
Nimekombolewa.
Na kuanzia sasa.
Na kuanzia sasa.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Kila uchawi waliotengeneza kwenye miguu yangu.
Kila uchawi waliotengeneza kwenye Umenyonywa tayari.
umenyonywa tayari. Na haya maji yanapoingia kwenye shimo la choo.
Na haya maji yanapoingia kwenye shimo la choo.
Magonjwa yote kwenye mwili wangu.
Magonjwa yote kwenye mwili wangu.
Na wachawi wote waliochomeka.
Wachawi wote
waingie huko kwenye shimo la choo katika jina la Yesu.
Shimo la choo.
Inuka juu, tembea, umekuwa mzima.
Amen.
Tembea.
Amen.
Tembea. Sasa ungepiga makofi.
Yes. Amen. Anatembea nabii. Anajinyosha.
Wapi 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 wanaoshangilia?
Shikilia. Alikamata pindo la Yesu, shikilia.
Hey!
Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 shikilia. Ale kamata, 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 kamata.
Mama naona anacheza.
Kamata, kamata, pindo, shikilia.
Mama, nini kimetokea?
Baba, niko mzima, mguu nilikuwa hata kunyanyua hivi siwezi, kama mifupa inagongana.
Sasa hivi Nyanyua tena, dondosha hiyo kitu bwana.
mzima kabisa.
Aliyetokwa na damu miaka 12, kasikia Yesu anapita, akasema leo sikubali, lazima nipone. Leo ni leo, lazima nipone ugonjwa wangu. Haijalishi umati wa watu mkubwa kiasi gani, haijalishi majirani nao wananitazama vipi, haijalishi marafiki nao wanasema nini.
Mifupa haigongi tena.
Haigongi.
Imekutesa kwa muda gani?
Miezi miwili sasa.
Miezi miwili umejaribu kutibu.
Ndio. Nimejaribu kutibu.
Hiyo ngoma imetoka. Sema amina kumesikia.
Nashukuru baba, nashukuru.
Unajua ukienda kwa mganga unapewa maji uende ukaoge njia panda.
Amen.
Ndio uvue magonjwa mtu mwingine aje adake.
Amen.
Na mimi ninakuwekea hivi ndio unavua, ndio funza ziwadake maadui zako.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wale watu wanaoshangilia wapokee baraka katika jina la Yesu. Hii ngoma hamna kukakamaa.
Amen.
Mama unaweza ukakaa kama mwanangu. Sema amen.
Amen.
Hii ngoma hamna kukakamaa.
Amen.
Yaani ngoma baharia anaucheza kizenji.
Yes.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie anabonyeza kizenji.
Anabonyeza kizenji.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Neema imeachiliwa kwako.
Amen.
Walioshangilia juu wapokee baraka, baraka, baraka. Kwa hiyo mifupa haiumi tena.
Hainiumi baba, hata kufanya hivi nilikuwa siwezi.
Ulikuwa uwezi.
Nilikuwa saa zingine mpaka naburuza.
Nani amekuleta hapa?
Nimekuja na nani, na my son.
Your son.
Makiale.
Come here.
Amen.
Makailen. Wewe ni mtoto wangapi wa mama?
Wa mwisho.
Kati ya wangapi?
Wa kwanza.
Kati ya wa kwanza?
Wawili.
Mwingine ni wanaume au mwanamke?
Binti.
Yeye yuko wapi?
Yuko Tegeta, ameolewa.
Ah. Ni mkubwa mpaka ameolewa na huyu ni mdogo?
Ni mkubwa, miaka 30 sasa.
Usiniambie.
Kweli baba.
Na ana mtoto.
Na ana watoto wawili.
Watoto.
Watoto wawili.
Amen.
Amen. Huyu anaitwa nani?
Mark Allen.
Na yule naona jina linaanzia something mama mama.
Maureen.
Kuna mtu mmoja anaroga.
Professor. Hey.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Baba ameachilia neema.
Amen.
Amina.
Na nguvu ikamvae.
Amina.
Amekuwa mzima. Unamzungumziaje Mungu wa Nabii Sniper?
Mimi nashukuru sana baba, nilikuwa nasikiliza kipindi chako, nasikiliza shuhuda, nimevutiwa kwa sababu magonjwa mengi, maradhi mengi nilikuwa nimeyabeba. Baba, na imani kubwa, mguu umepona na mengine yote nilokuwa nayo nimeyamaliza.
Tayari.
Na
Amen.
Hiyo imeenda.
Imeenda hiyo.
Okay, jirani yako mwambie Mungu akipigana vita vyako vimeenda.
Mungu akipigana vita vyako vimeenda.
Na utatafuta namna ya kuniona.
Amina.
Sasa tushughulikie madhabahu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Ukiona magonjwa yanachomolewa ujue kuna chanzo chake.
Amen.
Na ukitaka kukata miti unang'oa nini?
Mzizi.
Sema amen.
Amen.
Mungu akutende kwa mema.
Amen.
Neema imeachiliwa kwako.
Amen.
Na baraka zikufunike.
Amen.
Amina baba.
Baraka zikufunike.
Amen.
Amina baba.
Ukilala usiku unaota vitu kama ndege zinakufuatilia.
Mara moja moja.
Ndege.
Alafu asubuhi saa zingine nasahau hata ndoto.
Na wanatoka kwenye mti hapo Tanga, Tanga. Tanga kuna nani?
Tanga mimi ni kwa wakwe zangu.
Wewe ni kwa wakwe zako.
Ndio.
Ndio ndege wanatokea hapo hapo hapo. Na wanakuja 7 3 7 3. Ndege weusi Tanga.
Na watu wa Tanga.
Prophesy sniper.
Professor.
Prophesy baba la baba, nabii muuaji.
Geukia jirani yako mwambie Tanga.
Yeah.
Tanga.
Tanga.
Mama mwambie huyu ajikague.
Nabii wa Mungu. Huyu Lilian John anasema ameanza kuona.
Yeah.
Ameanza kuona.
Ameanza kuona sasa.
Lilian, unaniona?
Hey.
Unaniona?
Nakuona baba.
Zamani ulikuwa unioni kama hivi.
Nilikuwa naona lakini naona kama ukungu.
Sasa hivi Nimevaa nguo gani?
ninaona. Amina.
Nimevaa nguo amina. Nimevaa nguo gani?
Nyeupe.
Nyeupe.
Wow.
Baba nyeupe, mavazi meupe. Kiatu cheupe, hatima nyeupe. Unaniona?
Nakuona baba.
Hebu fanya ambacho nakifanya.
Amen.
Bado anajikuna.
Nabii wa Mungu anakuonesha kwamba hapa nywele zimeisha.
Haya, fanya na ufanya, fanya na ufanya.
Amen.
Fanya na ufanya.
Amen.
Huyu ndio makombora Bwana. Profesa.
Yes.
Achilia upako nabii wa Mungu.
Sema fire.
Fire.
Hebu dondosha hiyo kitu imeenda. Subiri, unamzungumzaje Mungu wa madhabahu hii?
Namshukuru sana Mungu amenipigania, maana ni muda mrefu wa mateso. Ni Miaka mitatu kama na miezi 4.
miaka mingapi? Na bado hapo ulipo mwili unawasha?
Mwili ulikuwa unawasha sana kama vile yani nimevaa kama vile pilipili, lakini nimemwagiwa maji lakini hauwashi.
sasa hivi
Nilikuwa nikioga najikuna kila mara.
Hebu njoo mwanangu, hebu njoo.
Wow.
Hebu subiri mtazamaji. Mtazamaji, huyu anamwagiwa nini?
Mchanga.
Na Ashumu anaumwagia mchanga ni nani?
Nyoka na sisimizi.
Nyoka na sisimizi. Jamani, sisimizi anaweza kumwaga mchanga?
Mwenzangu.
Ndio ujue ulimwengu wa kiroho sio sebule la babu na bibi.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie fanya kile ambacho mkunga anakuelekeza.
Fanya kile ambacho mkunga anakuelekeza.
Wangapi wako tayari waelekezwe na mkunga?
Amen.
Piga kelele, sema baba yangu ndiye mkunga wangu.
Baba yangu ndiye mkunga wangu.
Mwambie lazima nitoke leba nimembeba mtoto wangu.
Lazima nitoke leba nimebeba mtoto wangu.
Walioshangilia kwa mkono wangu mbebe mtoto wako katika jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Sema fire mama.
Fire.
Kwa hiyo sasa hivi hujikuni tena?
Baba, nashukuru sijajikuna. Nilikuwa nikioga maji ya baridi nawashwa sana. Ilikuwa imefikia sehemu nakuwa nachemsha.
Unachemsha. Na bado unajikuna.
Hata kama ni mchana nahangaika.
Sasa hivi?
Sasa hivi namshukuru Mungu amenimwagia maji ya baridi lakini sijajikuna.
Yule mwanaume alikuwa anakutesa kwa ajili ya nini?
Yeye hakunitesa. Bali kupitia huu ugonjwa ilifikia sehemu akasema mimi nimechoka kukutibu, aliyekuloga ni mama yako.
Alikwambia mama yako. Sasa tuachane mambo ya mama yako. Atakuona una sura nzuri.
Amina baba.
Hebu niangalie. Sema alafu mimi ni mkali.
Alafu mimi ni mkali.
Wow.
Unajua Mungu akikukomboa, waliokukimbia wanakutafuta.
yes,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na sasa hivi unatokea wapi Geita?
Nimetokea mkoa wa Geita.
Wanakuona. Mnamuona huyu. Sema amen.
Amen.
Baba ametenda.
Amen.
Si ungeinua mikono juu tumbariki.
Amen.
Na hii ngoma imetoka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Imetoka.
Imetoka.
Anaitwa nani?
Lilian.
Lilian.
Lilian amekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Chana hiyo mara 4.
Yes.
Chana kwenye kamera.
Amen.
Chana haraka. The name of Jesus.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Rudi kwenye kitu kali.
Nabii wa Mungu Eliza Musa tatizo lake anakabwa muda wote.
Mpaka saa hizi.
Sasa hivi afadhali. Anakabwa na kunyongwa iwe mchana iwe usiku.
Mama, mara ya mwisho ulivyokabwa lini?
Hata sasa hivi nakabwa.
Leta maji.
Yes, na tatizo la kukabwa nabii limempelekea kupoteza kumbukumbu. Anakuwa anapoteza kumbukumbu.
Kwa hiyo hata yeye ametudanganya sasa mpoteze kumbukumbu.
Sana sahau.
Hata hapo nakabwa.
Nakabwa, yani nakabwa.
Ulali usiku.
Hadi shule nimeacha kumbukumbu.
Hebu toa mfano namna anavyokukaba.
Yaani kuna hapa saizi kinanikaba, yani kama kuna kitu kimebana hivi.
Kinakaba hapa au hapa?
Kinatembea Mpaka huku.
mpaka huku. Okay, utamtapika. Mwagie maji, chomoa hii.
Chomoa hii.
Amen.
Alafu uende ukalete maji nyekundu.
Amen.
Cheki hiyo ngoma inavyoenda.
Amen.
Man of season.
Sasa mtu anashangaa, sasa maji inahusianaje?
Hey, hey.
Ndio muujiza uhusiani na ugonjwa.
Yes.
Amen.
Muujiza unakuja tofauti na ugonjwa.
Amen.
Amen.
Ukifanana na ugonjwa sio muujiza.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Yes, neighbor.
Na uwezi ukafanya uadui na maji.
Amen.
Ninapokuunganisha na maji na kuunganisha na chemchemu.
Amen.
Amen.
Fungua kinywa chako. Meza. Meza. Usinitapikie. Meza tena.
Amen.
Meza.
Amen.
Haya, mwambie asimame sasa. Mwambie asimame alafu ajinyoshe. Alafu akague hicho. Weka huo wimbo tuimbe kidogo. Siwezi kushindana mwenyewe. Nanyosha mikono juu, shindana na Mungu.
Welcome to the Music Surgery.
Inua mikono. Geukia jirani yako.
Siwezi pigana na we, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu.
Hey!
Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Yeah. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Ukipigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda. Ukiwapigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila roho za majeshi ya pepo wabaya wanaomniga mtoto huyu, ondokeni kwake.
Yes. Yes. Amen.
Imekuwa, sema amen.
Amen.
Rudi kwenye kiti ukae.
Nabii wa Mungu anaitwa Nyangeta Margesa. Tatizo lake ni kifua na tumbo kwa miaka 16.
Kinakuwaje?
Kifua kinambana na tumbo linamuuma kwa muda wote.
Leta maji.
Yes.
Amen.
Wow.
Leo watakuja hapa na ushuhuda. Siku ile baba alipokuwa anamwagia watu maji. Nenda kalete maji pale bwana.
Amen.
Kwa miaka mingapi?
16.
Maombi ya leo matamu, si ndio?
Amen.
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 Siwezi pigana mwenyewe.
Basi pigana na Mungu. Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu, basi
Wow.
1 2 3 mwaga.
Mungu. Hata kama vita tapigana,
Mngemchapia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
yote si mapenzi ya.
Si hata hapo tumbo limejaa.
Amen. Ndio, ndio.
Hata hapo limejaa.
Limejaa nabii.
Mwache akae hapo mpaka unaomaliza kutoa sadaka.
Ndio.
Muulize, yani tumbo lake linapungulia hapo hapo.
Amen.
Amen.
Ndio mchezo umetoka.
Amen.
Amen.
Si ungeshangilia mpaka kule chini siku.
Amen.
Amen.
Nabii wa Mungu, ulimpa maelekezo huyu mama.
Amen.
Nini kimetokea?
Mungu.
Anaitwa Nyangeta na Nyangeta amepokea uponyaji na Mungu wako alivyo ajabu, the sniper one flash ya radi.
Aha. Homa la jiji na nabii mjanja alipakwa mafuta kijanja.
Yes. Yeah man.
Kijanja.
Waligusa kwa wingi na gusa kijanja.
Nabii Makombora.
Yeah man.
Walichomeka magonjwa na chomoa kijanja.
Yes.
Watu wajanja wapokee neema.
Yeah.
I receive.
Nini kimetokea?
Wewe ndo man of season. Only you.
Baharia mwenyewe mkunga.
Yes. Yeah.
Geukie jirani yako mwambie baharia ni mkunga.
Baharia ni mkunga.
Nini kimetokea?
Nabii wa Mungu, mama huyu ameondokewa na maumivu ya tumbo kwa kubleed.
Aha. Aha.
Damu zimemtoka.
Damu zimemtoka.
Damu zimemtoka.
Na alikuwa atoki damu. Kuna watu wanaroga huko.
Alikuwa atoki damu.
Fire.
Hebu muinue juu. Mama, nini kimetokea? Nini kimetokea? Ainuke, ainuke, si anatembea. Nini kimetokea mama?
Anatembea nabii.
Nilikuwa na shida ya tumbo ndani ya miaka 16.
Damu imetoka.
Ndiyo.
Na ulikuwa utoki damu
Nilikuwa natoka lakini kidogo.
kidogo, sasa hivi na tumbo bado limevimba.
Inamwagika. Hapana.
Hebu niangalie. Hii nabonyeza mwenyewe.
Wow.
Hili sio tako, hili ni tumbo.
Tumbo.
Amen.
We fungua huko nibonyeze tumbo. Mimi ndio nimeiponya.
Amen. Amen.
Kuna mtu hataki nibonyeze tumbo. Hey, cheki imekuwa flat kama.
Amen.
Hey.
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 Hey, hey.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Wewe ndio man of season.
Tumbo limekuwa flat kama screen.
Amen.
Lilikuwa limevimba kama TV yenye ipsi.
Yes.
Una wale wenye TV zenye ipsi nazifuta kwenye nyumba zenu.
Amen.
Pokea TV ya screen kama tumbo la mwanamke huyu.
I receive.
Flat screen.
I receive flat.
Ilikuwa imevimba.
Ndio.
Ilikuwa inafika wapi?
Ilikuwa linajaa kama mjamzito.
Sasa hivi nani amekuponya?
Imetulia. Yes.
Piga kelele, sema Yesu.
Yesu.
Unajua hivi vitu ni vya kiroho.
Amen.
Unaona mchezo unaocheza, mimina maji.
Yes.
Na mkunga akisema, pokea neno la mkunga.
Amen.
Umebarikiwa.
Amina.
Umetokea wapi mamangu?
Nimetokea Bunju.
Bunju.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyangeta.
Nyangeta. Wewe ni mtu wapi?
Ndiyo. Msoma.
Mkuria.
Mjita.
Nyangeta njoo. Msalimie Nyangeta. Nenda, mwekee mic aongee na Nyangeta.
Nyangeta.
Mwekee mic amsalimie Nyangeta Kinyangeta. Dadako huyu.
Kutiki wasu.
Pai.
Tawasibwaki?
Nasibwa munda.
Tangia rusukuru?
Na miaka 16.
Nowasibwa?
Nebuwegala omwana lumwe.
Mnatudanganya na miaka 16 huyu.
Aliugua miaka 16, ameugua miaka 16.
Ameugua miaka mingapi?
16.
Endelea, kumbe una akili. Mimi nikadhani ugonjwa umemchelewesha. Watu wananiroga.
Wejiro kuibona nukola ati?
Nejire nebula omwana naafa. Mpaka lero nkyali kubona mwana wundi.
Tuambie ana nani miaka 16. Nini?
Ana miaka 16.
Ana miaka?
Yaani hili tatizo lina miaka 16 baada ya kujifungua mtoto wake akafariki, ndio tatizo Afrika Mwanza.
Kwa miaka 16.
16.
Na leo Yesu amefuta. Mwambie kwa Kijita anajisikiaje Yesu kufuta tatizo? Hivi kuna watu wanaroga hapo unajua?
Hey!
Sema fire.
Fire.
Mungu atiki mwana wasu.
Niyungwa kisi.
Oliano waora chini kila chini.
Naola ile mubwire ansabirwe ndi buno omwana.
Uno murume? Ali yake.
Ali Bunju.
Ali Bunju?
Era kitana mawasiliano kisi.
Anasemaje?
Anasema basi muombe apate mtoto. Mume anaye wanaishi nani pale Bunju pale.
Huyu naye mbea anashika mic. Niwaoshe mguu.
Muombe apate mtoto.
Anaishi Bunju.
Anaishi Bunju afu na mume wake. Anaye mume wake.
Na ana mtoto.
Ana mtoto.
Na sasa ndio ameponywa. Sasa ndio nimeweka mtoto.
Amen.
Ngoja basi, hii ndio mkunga. Mkupiga kelele sema mkunga weka mtoto.
Mkunga weka mtoto.
Unajua napima.
Yes. Amen.
Napima hivi.
Prophetic vipimo. Yes.
Prophetic measurement. Yeah.
Atamzaa mtoto wa kiume anaitwa John.
Hey, hey. Wa Majoni.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
MC
Mtoto wa kiume anaitwa nani?
John.
Sasa unajiuliza nabii wewe subiri ndio anazaliwa hivyo.
Amen.
Sema amen.
MC Shana.
Namko.
Na angalia mkono wangu.
Unamwona sniper?
Unaona kitu? Nimetamka jina gani hapo?
John.
John.
John ni nani kwako?
Ni mtoto wangu.
Mimi nimechoka
Huyo ndio the sniper one flash ya radi nabii wa makombora.
Mimi nimechoka kutabiri.
Full white.
MC Shana.
Yes.
MC Shana.
Yes.
Unamwona nabii Mwachi?
Nimemwona mkuu.
Hajatabiri leo ndio maana
Mheshimiwa mkuu wa mkoa mtarajiwa.
Yes.
Zungumza, zungumza.
Nabii hajatabiri tokea asubuhi.
Yuko full white Yuko full white.
Kwa hiyo yuko full loaded. Ubongo na road.
Hey, hey.
Anaweza akatabiri.
Yeah.
Tabiri nabii.
Hivi sijatabiri toka asubuhi. Can I prophesy?
Ukimwona tu sniper ujue kuna unabii hapo.
Yes.
Anataka kuponya mtu.
Mungu ameshampa mtoto.
Amen.
Si miaka 16 ameponywa jamani.
Yes.
Sasa mgeukie jirani yako muulize unamtaka nabii wa aina gani?
Unamtaka nabii wa aina gani?
Shike bega mwambie nani kama mkunga?
Nani kama mkunga?
Nini unazalisha watu humu ndani?
Yes.
Uzae pesa zako.
I receive.
Sema amen. Huyu alikuwa anafanya nini?
Amen.
Oh, nilikuombea. Na wewe. Pokea. Umebarikiwa mwanangu, asante. Anaumwa nini?
Tumbo.
Inakuwaje?
Anasema linamuuma tu.
Ana umri gani?
Ana miaka 17.
Hata hajafikisha 18.
Bado.
Amevunja ungo?
Ndio.
Mama, tumbo linakuwaje?
Linaniuma sana.
Kwa muda gani?
Limeanza jana usiku mida saa 8.
Kumbe ni ugonjwa wa jana. Hata nikuache ikutesetese wiki nzima ndio urudi kanisani.
Mama mwambie.
Cheki huyu unamwambia mama.
Nabii anasema mama mwambie.
Mama mwambie.
Nisaidie nabii.
Ah?
Nisaidie.
Hilo tatizo la jana au la muda mrefu?
Mara kwa mara linamsumbua.
Linamsumbua. Naona network kwenye ulimwengu wa kiroho na unajilaumu pale. Huyu nabii mbona aniombee? Na unajua vile nilivyotamka pokea uponyaji ndio imetoka.
Amen.
Amina.
Sawa? Haitarudi tena.
Amen.
Baba amemponya.
Amen.
Na nimekuweka huru. Simama nyuma yake. Touch!
Amen.
Mwinue tena. Mwinue tena. Damu anatoka sawa.
Sawa.
System ya mzunguko anatoka sawa.
Iko sawa.
Mwinue tena mara ya mwisho. Mama niko njoo hapa. Mshike huyu mwanamke kwa nyuma. Kwa nyuma. Haya, mweke mic yule. Wewe unaitwa nani?
Devota.
Mama unaitwa nani?
Devota.
Yeah.
Wewe ni roho.
Prophesy sniper.
Huyu aliyekukamata nyuma, nimeachilia upako juu yako.
Oh, yes. Amen.
Amen.
Neema iliyoko juu yake ihamie juu yako.
Yes. Amen.
Na aka katoto kanadondoka dondoka hapa. Nimeona something L L L L L. Anaitwa nani?
Lilian.
Lilian. Nimeona hiyo L inajirudia inajirudia. Sema amen.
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 Mungu akutende kwa mema.
Amen.
Amen.
Na Baba anabadilisha historia.
Amen.
Amen.
Majuto yatakuwepo.
Amen.
Name of Jesus.
Amen.
Wewe ni mtu wa Tanga, lakini unakaa wapi?
Ubungo hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Angela.
Angela. Kwa nini ulikuwa unalia hapa?
Basi nasikia tu uchungu.
Kwa ajili ya watoto. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu anaenda amekukumbuka.
Amen.
Hiyo sauti ambayo nilisikia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ndio maana Mungu alikuloketa akaniambia mwambie nimemkumbuka.
Amen.
Kuna mtu hapo unalia kwa ajili ya mamako ni mgonjwa. Yuko wapi? Your mother is sick. You come. Anaumwa nini? Amwasiliane na mama?
Ndio.
Kwa nini?
Hayana tuelewani.
Kabisa.
Yaani tunapishana kwenye kauli.
Leo ukitoka mpigie simu.
Amen.
Maana atakaposikia sauti yako atakuwa na afya. Simama nyuma yake. Jesus. Sema amen. Mtu wa mwisho. Hili ni kama kuna mtu analingoa ilo upande wa huku. Kimbia mbele. Si unaona yupo mni mnadhani. Na wewe mama umekamata panapouma. Ha? Nimetransfer uponyaji kwa mwanamke huyu.
Amen.
Na nimeachilia uzima juu yake.
Amen.
Na nimetransfer uponyaji kwa mwanaume huyu.
Yes.
Nimeruhusu ukombozi na uponyaji.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ili tatizo lisiwepo tena.
Amen.
Ili tatizo lisiwepo tena.
Amen.
Sasa anza kagua lako. Kagua tu. Kagua. Mama bado ipo?
Hamna.
Uongee ukweli.
Nilikuwa siwezi hata kuinama.
Usiongee kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa.
Hapana.
Inama tena nione.
Hicho.
Bado ipo?
Hapana.
Yesu amekuponya. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Wewe bado unabinya binya.
Haya maumivu nilipata ajali. Sasa nilipopata ajali nikaenda nikadungwa sindano hospitali. Ile sehemu walipondunga sindano mpaka leo kuna wakati nikikaa nikinyanyuka nashindwa kusimama.
Sasa hivi achana mpaka leo, sasa hivi ndio imetoka hivyo. Kuna mara hivi.
Amen.
Unajua ukidungwa sindano ukikuna hivi unasikia utamu. Unausikia utamu?
Ndio.
Kuna tena. Huo ule utamu ndio unaofuta.